Hizi ni habari njema kwako wewe mwekezaji wa zao la parachichi ulioko mkoani Njombe na nje ya mkoa wa Njombe. Unakaribishwa kufika BM Green Garden, bustani bora kabisa yenye miche ya parachichi na ya kuvutia yenye matokeo shambani. Mmiliki wa BM Green Garden anakukaribisha kununua miche ya parachichi katika bustani yake. BM Green Garden inapatikana Maheve, Njombe mjini. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757 28 66 71. Kwa miche bora na yenye matokeo shambani, fika BM Green Garden.
Karibuni wateja. Kwa mawasiliano tafuteni kwa namba 0757 28 66 71. BM Green Garden, karibuni.
Mwambula Nursery ili isaidie kuendelea kufundisha hawa watoto. Zawadi yetu ni hii hapa, nitamkabidhi mkurugenzi. Hizi sisi tunaita counting cone. Zinasaidia mwalimu kufundisha watoto kuhesabu. Badala ya kusema lete visoda sijui okota nini, atatumia hizi kufundishia watoto ili wajifunze kuhesabu. Naweza nikazipanga hapa, zikaanza mpaka juu ya dari. Kwa hiyo hii sisi ndio zawadi yetu. Sisi tumeleta mbegu. Hatujaleta chakula cha sherehe. Sisi tumeleta mbegu ili Mwambula apande mbegu hii ili mazao na mavuno huko mbele ya elimu yaweze kuwa mazuri zaidi. Tumeleta hizi counting cones na karibia 500. Kwa hiyo ndugu yetu Mwambula, tunaomba upokee kama zawadi. Sisi kutoka Hagafilo hatuna cha ziada, lakini la mwisho niwakaribishe sana wazazi Hagafilo. Kama una mtoto wa sekondari, una mtoto wa shule ya msingi Mother Teresa, una mtoto wa kwenda chuo, karibu sana. Mawasiliano yetu yapo kwa Mwambula, lakini hapa wapo walimu wetu ambao tumeambatana nao kutoka Hagafilo. Karibu sana Hagafilo. Hamjui kabisa kama watoto wanajua vitu hivi, lakini ndiyo kazi wanayofanya walimu. Wazazi tuwapigie makofi walimu wetu. Walimu wanapokuwa wanafundisha watoto huwa wanakuwa wao ni watoto mara mbili. Kwa hiyo kwenye kufundisha tunasema ualimu ni kazi ya ziada, yani ualimu ni zaidi ya kazi, kwa sababu angeweza kumfundisha kusoma na kuandika tu, asimfundishe kuimba, asimfundishe kucheza, asimfundishe chochote zaidi. Kwa hiyo popote utakapomwona mwalimu mpe heshima yake. Popote utakaposikia wito wa mwalimu itika. Sio lazima iwe Mwambula. Kokote unakosomesha mtoto wako, ukisikia wito wa mwalimu itika, kwa sababu mwalimu ana neno la kusema na wewe kama mzazi. Tumefurahi sana sherehe ya watoto, lakini kuna jambo limenisikitisha kidogo. Wababa tuko nyuma mno. Wababa hawajashiriki kabisa, wanasema wako bize. Hata kumpata mtoto nako ni bize. Ukimpata mtoto lazima umlee, hasa kama unaendelea na ubize mwingine pasipo malezi, unakuwa ufanyi sawa. Naomba wakina mama muwapelekee salamu wa baba nyumbani, waambie amekuja Mwalongo toka Njombe na wasalimieni sana, wasema muendelee na ubize huo huo. Jambo la pili, niwaombe sana wazazi. Leo mnawatoa watoto hapa Mwambula Tuition Center, amini kituo cha kulelea watoto, na wengine nimeona wapo tuition center. Lakini katika risala ya mkurugenzi anasikitika sana kwamba hamlipi vizuri. Wazazi mtafakari. Mmeona mabinti wale walimu wale. Wale walimu ni mabinti kabisa wadogo, wanahitaji kulipwa. Lakini kulea hawa watoto ni zaidi ya kazi. Wewe mwenyewe kushinda na mtoto wako nyumbani tu huwezi. Lakini unaambiwa utoe shilingi 5,000 kwa mwezi, unasema ni hela nyingi. Lakini leo kwenye sherehe ya mahafali umefanya mambo mengi. Umeona mnanunua mataji ya maua, mnanunua kofia, vitu vingi mnafanya. Lakini kwenye kulipa ada ya shilingi 5,000 mlikuwa wagumu sana. Niwaombe mnaoendelea kusomesha Mwambula na mnaoenda kusomesha kwingine kokote kule, jitahidini.
Elimu ni gharama, tulipie. Jambo la pili, la tatu, mkoa wa Njombe ni mkoa mzuri sana, ni mkoa wa tatu kiuchumi kitaifa, lakini ni mkoa wa kwanza kwa lishe duni. Ni jambo la kusikitisha sana. Ndugu zangu, tujitahidi kuhakikisha kwamba tunatoa chakula bora kwa watoto ili kuondoa udumavu, kwa sababu udumavu unasababisha watoto wasielimike vizuri, lakini pia udumavu unasababisha hata ukuaji wao wa mwili unakuwa chini sana. Mara nyingi sana mimi wanasema sisi Wabena kuandaa chakula hatujui na hatutaki kujifunza. Chakula chenye kipo lakini hatuandai vizuri. Kwa hiyo niwaombe wazazi wenzangu, tujitahidi sana ili watoto hawa wapate elimu vizuri na waelewe wakiwa shule. Basi tuhakikishe wanapata chakula vizuri, tuwapate chakula ambacho kina mchanganyiko vizuri, sio kila siku ugali mchicha, ugali maharage, ugali maharage, ugali maharage. Hapana, tujitahidi kuwabadilishia chakula. Na tatizo kubwa la Njombe, hatuwapi maziwa na nyama watoto. Maziwa, nyama, dagaa hatuwapi. Lakini sisi tunaenda kwenye vikao jioni huko tunapata supu, tunapata makanyagio na kadhalika. Kwa hiyo niwaombe sana, zingatieni hilo. Pengine mimi leo nikisema nitakuwa nimeokoa kundi kubwa sana la watoto. Niwaombe sana, jitahidini kuandaa chakula bora kwa ajili ya watoto. Udumavu kwa watoto unatokana na lishe duni, lakini udumavu kwa watu wazima pia upo. Na ukitaka kujua kama wewe mwenyewe umedumaa, pima kiwango chako cha kusahau. Lusema sema. Yaani ukiona unarusema sema tu kwamba wewe ujue na wewe umedumaa. Unatafuta funguo, funguo umeshika mkononi. Unatafuta jembe, jembe liko begani. Lusema sema kama hulo, maana yake ni tatizo la udumavu. Ndio hizo ndio dalili zake. Kwa hiyo niwaombe sana, na tiba yake ni lishe tu, hamna tiba nyingine. Tumeelewana jamani? Nakaribia kumaliza, sipendi kuongea maneno mengi sana. Jambo jingine, wazazi, chagueni shule za kupeleka watoto. Jitahidi uchague shule, usipeleke mtoto kwa sababu umeona amepangiwa tu. Mtoto anakwenda kusoma shule, darasani kuna watoto 250. Na kuna wakati wazazi tunapeleka watoto shuleni kwa lengo la kuondoa uzia kwamba nitaitwa na serikali, nitaulizwa mtoto yuko wapi na nini. Hapana, tusifanye hivyo. Huyu mtoto kwako ni kitu cha thamani sana. Kwa hiyo hakikisha mwanao unapompeleka shule, shule unaijua, shule na watoto wangapi, inafundishaje, ufaulu ukoje, ili kusudi na wewe mtoto wako apate elimu iliyo bora. Lakini tumefika mahala sasa tunapeleka tu watoto, hatujifunzi chochote, hatujifunzi, hatuzijui hata hizo shule. Ni muhimu sana ndugu zangu, wazazi wenzangu, uhakikishe kwamba unapeleka mtoto shuleni, lakini unafuatilia maendeleo ya shule. Lakini kabla hujampeleka uijue shule vizuri. Ukiogopa gharama, utaishi dunia ya wapi usio na gharama? Kwa hiyo niwaombe sana mzingatie hilo. Nimezungumza habari ya lishe, nimezungumza habari ya ada, nimezungumza habari ya kuchagua shule za kupeleka watoto wetu. Lakini la mwisho, tusimamie elimu ya watoto. Wazazi wengi hatusimamii elimu kabisa. Yaani watoto ni mali ya mwalimu. Hili jambo sio sawa. Ni lazima wazazi tushirikiane na walimu. Wako wazazi hawajui kabisa. Leo hapa walikuwa wanashangaa, wanaona mtoto anafanya maajabu. Ni kwa sababu hawashirikiani na watoto, hawashirikiani na walimu kujua mwenendo wa elimu. Lakini mnasomesha watoto wengine sekondari na sehemu mbalimbali. Hakikisheni mnajua mtoto wako anasoma nini. Hakikisha mtoto wako unasimamia katika elimu yake. Hii itasaidia sana kuona kwamba watoto wanapata elimu bora, lakini pia shule nazo zitajua kwamba watoto hao wanasimamiwa, kuliko hapa unaita wazazi, wazazi hawatokei.
Kwa hiyo niwaombe sana mzingatie hayo kwa ajili ya maendeleo ya watoto wetu, lakini ndivyo hivi tunavyojenga taifa letu.